Rais wa Marekani Donald Trump amesema atapunguza nusu ya idadi ya wanajeshi wa nchi hiyo huko Ujerumani. Sababu ya kufikia hatua hiyo ni kwamba Ujerumani haitoi mchango wake wa kifedha ipasavyo ili kufadhili shughuli za jumuiya ya kujihami ya NATO. Trump ameshutumu Ujerumani akisema haishughulikii Marekani vyema kibiashara. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Washington nchini Marekani, Trump amesema kwa hatua hiyo idadi ya wanajeshi hao itapungua kutoka 52,000 hadi 25,000. Hata hivyo, makao makuu ya jeshi hilo Pentagon yamemkosoa Trump kwa kupotosha kuhusu idadi hiyo na kwamba usahihi ni kuwa kuna wanajeshi kati ya 34,000 na 35,000. Wanajeshi hao wamekuwepo Ujerumani tangu mwisho wa vita kuu ya pili ya dunia, wakiwa ni sehemu kubwa ya wanajeshi wa NATO dhidi ya muungano wa Kisovieti wakati wa vita baridi. Malengo ya kijeshi ya Urusi kuibuka tena chini ya Rais Vladimir Putin kuliipa Marekani umuhimu wa kuwepo kwake nchini Ujerumani kwa miongo miwili iliyopita, huku nchi za kati na mashariki mwa Ulaya zikishinikiza kuimarishwa kwa ushirikiano thabiti na taifa hilo lenye nguvu kubwa za kiuchumi duniani. Wiki kadhaa zilizopita, wanasiasa wakuu wa Ujerumani walielezea kushutushwa kwao kuhusu ripoti kwamba Marekani ilipanga kufikia hatua hiyo, jambo lililowashtua. Trump amesema kuwa Ujerumani inayoongoza kiuchumi katika Umoja wa Ulaya inapaswa pia kulaumiwa kwa sababu inaishughulikia Marekani vibaya kibiashara. Rais Trump amenukuliwa akisema, wametugharimu mabilioni ya dola kwa miaka mingi katika biashara. Kwa hivyo tunaumia katika biashara na pia kuhusu NATO. Asia Gamba, Kwanza TV.